Fursa hii na ni heshima
To welcome Apostle Festus Soha,
ya kumkaribisha Reverend Askofu Soha
a man from Czech Republic.
kutoka huko kote Czech Republic.
God bless you big.
Bwana awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
That's my first translator. You know. I was looking for you in the morning. So where is she? Praise the Lord. You can be seated, please. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, so somebody can talk. Hallelujah.
Amen.
And Father, we worship and bow before you.
Baba, tunakuabudu, tunakuinamia.
Dear Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
you know I am nothing without you.
unajua siwezi bila wewe.
These are your people.
Hawa ni watu wako,
They want to hear you. They want to see you.
wanataka kukusikia na kukuona.
Oh Lord our God, let the heavens be open.
E Baba Mungu, wacha mbingu zifunguke,
Pour out your spirit.
ukaweze kumwaga Roho wako, mimina ukweli wako.
Pour out your truth. We worship you, Father. Be glorified here today.
Tunakuabudu. Tuko hapa leo
Let all
kwamba hekima na maarifa yote, kwamba nguvu zote na ujuzi zikaweze kukuinamia Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
experience, all power become now subject to the Holy Ghost, to the blood of Jesus. We bind every forces of darkness in Jesus.
Tunakataa nguvu za giza zote.
Amen.
Amen.
And as we began to discuss
Na vile tulivyoanza kunena
that in the beginning God made everything perfect.
kwamba pale mwanzo Mungu alifanya kila kitu kikawa kitimilifu,
And then the earth fell into disorder and chaos.
kisha ulimwengu ukaingia katika hali ya kukosa mipangilio na machafuko.
With the fall of Lucifer,
Kwa sababu ya mwanguko wa Lucifer,
the earth was plunged into chaos and confusion and darkness.
ulimwengu ukaingia katika kuchanganyikiwa na kukosa mpangilio.
And then God began to put things in order again
Alafu Mungu akaanza kuweka mambo laini tena
by his Spirit and by his word.
kupitia kwa Roho wake na neno lake.
We also understood that the Holy Ghost can do nothing,
Pia tulielewa kwamba Roho Mtakatifu hawezi kutenda jambo
even though he saw the chaos and the confusion and disorder
hata kama aliona yale machafuko na kutokuwa na mpangilio na giza,
and the darkness. He could only brood and agonize
yeye tu angeomboleza tu na kulia,
and move upon the face of the water,
na akaweza kutembea juu ya uso wa dunia,
because he cannot operate alone.
kwa sababu hawezi kutenda kazi akiwa peke yake.
As I told you about the brother who came to repair something in our house,
Kama jinsi niliwaambia juu ya ndugu aliyekuja kurekebisha kitu pale katika nyumba yetu,
he know the job very well.
alijua ile kazi vyema, anaweza kurekebisha vyema,
He can repair it very well. But he forgot his toolbox.
lakini alisahau vyombo vya kazi,
And we had to wait for him to go and bring his tool
na ilibidi tungoje ili aende aje na vyombo vya kazi ili akaweze kurekebisha.
to fix that thing. The same way the Holy Spirit can do nothing without his tool.
Hivyo hivyo Roho Mtakatifu hawezi tenda jambo pasipokuwa na vyombo vya kazi, na chombo cha kazi cha Roho Mtakatifu
And the tool of the Holy Spirit is the Word of God.
ni neno la Mungu.
God can do nothing without his word.
Mungu hawezi tenda jambo pasipokuwa na neno lake.
God esteemed his word
Mungu huwa anainua neno lake juu ya jina lake,
above his name. And he called his word his son.
na pia anaita neno lake kuwa ndiye mwana wake.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme amina.
So the agents of restoration
Kwa hivyo wale ambao wanafanya kazi ya kurejesha ni Roho wa Mungu na neno la Mungu.
is the Spirit of God and the Word of God. And by the Spirit and by the Word,
Na kwa kupitia Roho na neno,
the earth was restored back again in order.
ulimwengu ulirejeshwa katika hali iliyokuwa na mpangilio.
And then God created man.
Kisha Mungu akamuumba mwanadamu.
In chapter 2 of Genesis, we see there in verse 7,
Katika mlango wa pili wa Mwanzo tunaona katika mstari wa 7 Biblia inasema Mungu alichukua matope
the Bible said, God picked the mud and he formed the man with the dust of the earth.
akamuumba mwanadamu akitumia udongo,
And then
kisha akatoa pumzi yake,
he breathed into him.
akaiweka ndani yake, na mtu akawa, mwanadamu akawa.
A man became. The outer man
Huyo mtu wa nje Huyu wa nje alitoka kwenye udongo,
The outer man came from the dust, but the human spirit
lakini yule roho wa mwanadamu alitoka kwenye pumzi ya Mungu.
came from the breath of God. That's the real man.
Huyo ndio mtu asili.
This is not the real man.
Huyo sio mtu wa kweli.
This is not the real man.
Huyo sio yule mtu wa kweli.
The real man is a spirit.
Huyo mtu wa kweli ni yule wa roho.
God said, let us make man in our image after our likeness,
Mungu alisema kwamba tumuumbe mwanadamu anayefanana na sisi,
and let them have dominion.
na wawe na utawala.
The dominion is not given to the outer man
Na huo utawala haneni juu ya mtu wa nje,
or to the man's mind.
huyu mtu ambaye anatumia akili.
Dominion is given to the human spirit.
Utawala unapewa yule mtu wa roho.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Chapter 1 of Genesis and verse 26.
Mlango wa kwanza wa Mwanzo na mstari wa pili,
If you can put on the screen. And God said, let us make man in our image after our, I mean chapter 1 verse 26.
na Mungu akasema Mwanzo 1 mstari wa pili,
1:26.
26, samahani.
I got my water. Chapter 1 verse 26 of Genesis.
Mwanzo 1:26.
And God said, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the bird of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watakaye tawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
The dominion is not given to the human flesh
Ule utawala haupewi mwili huu wa nyama ama akili za mwanadamu.
or the human mind. It's given to the human spirit.
Inapeanwa kwa roho ya mwanadamu.
You can only exercise dominion by your spirit.
Unaweza kuwa tu na ule utawala kupitia kwa roho wako.
You cannot dominate Satan
Hauwezi kumtawala shetani ama hali ama umaskini ama magonjwa ama kitu kingine
and situation and poverty and diseases and anything else by your body or by your mind.
kwa kupitia mwili wako ama mawazo yako.
It is by your human spirit.
Ni kupitia kwa roho yako kama mwanadamu.
People who are not born again,
Watu ambao hawajazaliwa mara ya pili
they try to dominate people and things
huwa wanajaribu kuunganisha watu na vitu
by their unborn again spirit.
kupitia hiyo roho yao, kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili.
And that is called witchcraft.
Na huo unaitwa uchawi, unaitwa ushetani.
That is called Satanism. That's demonic dominion.
Hiyo ni utawala wa kishetani.
And you can see what they can even accomplish by witchcraft.
Na unaweza kuona kile wanafanya kupitia uchawi,
Just by using their sinful, ungodly human spirit
kwa sababu ya kutumia utu wao ambao hauna uungu ndani yao,
in alliance with Satan.
wakiwa wanaunganishwa pamoja na shetani.
And they can be very destructive.
Na wanaweza kuwa na uharibifu.
Witchcraft, Satanism.
Uchawi na ushetani
It is the human spirit that is not in the light, that is not in Christ, that is not born again.
ni roho ya mwanadamu ambayo haiko kwenye mwanga, ambayo haiko ndani ya Kristo, ambayo haijazaliwa mara ya pili.
They join alliance with Satan,
Wanaungana katika ushirikiano na shetani na wanaweza kufanya mambo mabaya.
and they can do terrible things. They can kill. They can destroy.
Wanaweza ua, wanaweza haribu, wanaweza leta janga.
They can cast spells. Years ago, I was in Lagos,
Miaka iliyopita nilikuwa Lagos na nilikuwa ninaenda nyumbani jioni usiku.
and I was going home in the night. I entered a bus.
Nikaingia ndani ya basi.
As I was about to sit down,
Nilipokuwa karibu tu kuketi,
there was a beautiful young woman sitting there,
kulikuwa na mwanamke mrembo ameketi pale.
and she looked at me, and she smiled so friendly.
Aliniangalia akatabasamu.
I said to her, hello.
Nikamsalimia.
You smile so friendly at me?
Nikamuuliza, mbona umenipatia tabasamu nzuri hivyo?
Do you know me?
Unanijua?
She said, it seems I've met you before.
Akasema, ninaona kama nishakutana na wewe.
I said, well, if you've met me before, you must be in the church.
Nikamwambia labda kanisani.
I said, are you a Christian?
Nikamuuliza, je, wewe ni Mkristo?
She said, it's kind of Christian.
Akafanya hivi ni kama ni Mkristo.
I said, well, I'm born again.
Akasema, nikamwambia mimi nimezaliwa mara ya pili.
I told her I go to that church over there
Nikamwambia huwa ninaenda lile kanisa lililo pale wakati niko hapa Lagos.
when I'm in Lagos. So in the bus stop where I was to go out,
Na basi ikasimama mahali nilipokuwa ninaenda.
I said, well, if you are in church on Sunday, we might meet in the church.
Nikamwambia kama unaenda kanisani tutakutana kanisani.
So Sunday morning, I went to that church.
Kwa hivyo asubuhi ya Jumapili nikaenda pale kanisani.
I was just in transit from Lagos.
Nilikuwa tu ninaelekea pale kutoka Lagos.
So Sunday morning is a big church,
Kwa hivyo ni kanisa kubwa asubuhi hiyo.
about 8,000 people.
Iko na watu kama 8,000 hivi, 8,000.
8,000. So I went to the first service,
Kwa hivyo nikaingia ibada ya kwanza,
with the crowd, everybody.
na ilikuwa na watu wengi, kusanyiko kubwa.
So after the meeting, I was just going out.
Kwa hivyo baada ya ibada nikitoka nje,
You have to go out quickly so another one can enter in.
inabidi tutoke haraka ili watu wengine pia waingie.
So we are just going and going and going.
Kwa hivyo tulikuwa tunasongomana hivi tukienda.
Then I saw this young woman again.
Nikamuona huyu mwanamke tena,
Beautiful, nice dress.
mrembo, amevalia vizuri,
And she was trying to talk to me.
na alitaka kuzungumza nami, lakini kulikuwa na kusanyiko, tunasonga tu.
But the crowd was just going and going and going. So I said, okay, I'm going to eat over there.
Nikamwambia ninaenda pale kula, tunaweza kula pale kama unataka.
We can eat there if you want to. So she come, we went there to the restaurant to eat.
Kwa hivyo akaja pale tukala.
I was hungry Sunday morning.
Nilikuwa na njaa kwa sababu ni asubuhi.
So as we were eating, I started to talk to her about Cinderellas.
Tulipokuwa tunakula, nikaanza kunena naye juu ya
Cinderellas. These are women.
Cinderellas, ni wanawake.
You know about what is called Cinderellas?
Ya.
And so I was talking, I said, some women, they are sad.
Nikasema, nilikuwa ninamnenea namwambia kuna wanawake wengine ambao wana huzuni,
They feel that they are despised.
wanasikia ni kama wanadharauliwa
And they are bitter in the inside.
na wanakuwa wana uchungu ndani yao,
They feel that life is not good on them.
wanahisi kama maisha yao haiko sawa.
Some were abused as a child.
Wengine wao pengine walidhulumiwa walipokuwa wadogo, na wengine labda walidhulumiwa wakiwa watoto.
Some were molested as a child. So as I was talking, I was just talking and eating my chicken leg.
Nilipokuwa ninanena, nilikuwa ninanena na ninakula kuku wangu,
And the woman was eating also.
na kwa sababu pia naye alikuwa anakula,
She was also eating. But then I saw that she was not a happy person.
lakini niliona hakuwa na furaha.
And I said to her, uh-oh, you are a witch.
Nikamwambia, wewe ni mchawi.
And immediately, her head grew like a big snake.
Kisha ghafla kichwa chake kikawa nyoka mkubwa.
And snake coming out of her.
Nyoka akatoka ndani yake.
And I look around and look around. Nobody's there but me and her in the restaurant.
Nikawa naangalia hivi, lakini ilikuwa tu ni mimi na yeye pale.
The service people are inside the kitchen.
Wale ambao walikuwa wanatushughulikia walikuwa jikoni.
And I said, if I want to cast the devil out here, he may react very violently.
Nikasema kama ninataka kukemea shetani labda itakuwa mbaya.
So Sunday morning, with a chicken leg in my hand, and the devil at my looking at my face.
Kwa hivyo asubuhi nikiwa nimeshika mguu wa kuku na shetani ameniangalia hivi,
Oh my God. So, I mean, her head grew big and
kichwa chake kikawa kikubwa hivi.
beastie. I said, Satan, be quiet in Jesus.
Nikasema, shetani, nyamaza katika jina la Yesu,
Quiet.
unyamaze.
But I had a
Akafanya hiyo sauti hiyo,
and they all go back into her.
na yote ikarudi ndani yake,
And here is a beautiful woman again.
na akawa tena mwanamke mrembo.
I got my chicken leg.
Nikiwa nimeshika mguu wangu wa kuku ninakula.
And I was hungry, man.
Nilikuwa na njaa.
I don't want to lose my chicken leg because of some devil, bro.
Sikuwa ninataka nipoteze kuku kwa sababu ya shetani.
Come on, people. I'm hungry, bro. I don't want to.
Nilikuwa na njaa.
I cannot lose a chicken leg because of some devil somewhere.
Siwezi poteza kuku kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya mchawi fulani.
Some stupid witch somewhere. So I said to her, hey, do you think you have a problem?
Nikamuuliza, je, unadhani una shida fulani?
She said, yes, I'm a witch.
Akasema ndiyo, mimi ni mchawi na huwa ninaua watu na ninasababisha ajali, ninamwabudu shetani.
And I kill people. And I cause accidents. I worship Satan.
I said to her, would you like to be free?
Nikamuuliza, je, ungependa kuwa huru?
She said, yes.
Akasema ndiyo.
But nobody has power to set me free.
Lakini hakuna mtu yeyote aliye na nguvu za kuniweka huru.
I have gone to all the churches here.
Nimezunguka makanisa yote hapa na hakuna yule aliye na nguvu za kuniweka huru.
None of them has power to set me free. I said to her, I can set you free.
Nikamwambia, ninaweza kukuweka huru.
I have the power to set you free.
Nina nguvu ya kukuweka huru.
She said, you?
Akaniuliza, wewe?
I said, yes.
Nikasema ndiyo.
You know, sometimes women think
Wakati mwingine wanawake hudhani kwamba kila mwanamume ni
that every man is a fool. No, no, no.
mjinga.
Kinga or chinga.
Ni mjinga.
I said, I can set you free.
Nikasema ninaweza kukuweka huru.
I have the power of God.
Nina nguvu za Mungu.
That's okay. Let's finish our food.
Tukasema basi tule chakula chetu.
So we finished our chicken and rice.
Tukamaliza kula.
And then I was staying in an uncle's home. I was staying in a house of an uncle.
Nilikuwa ninaishi katika nyumba ya mjomba wangu.
And there was a little children in that home.
Na kulikuwa na watoto wadogo katika ile nyumba.
So I did not want to take her there to pray for her.
Kwa hivyo sikutaka kwenda naye pale nimuombee.
I said, where do you live? She said she lived over there.
Nikamuuliza, unaishi wapi? Akasema naishi pande ile.
I said, can I come to your home and pray for you?
Nikamuuliza, nije kwako nikuombee?
She said, yes.
Akasema ndiyo.
So we entered the taxi,
Kwa hivyo tukaingia gari ya taxi, tunaenda kwake.
going to her place. In the taxi, she said to me, something in me is crying.
Tukiwa kwenye gari akaniambia, kuna kitu ndani yangu kinalia.
Something in me is crying.
Kuna kitu kinalia ndani yangu.
I said, yes, the devil is crying because I will cast him out soon.
Nikamwambia ni shetani analia, kwa sababu karibu nitammaliza.
So we stopped at the bus stop.
Kwa hivyo tukasimama pale, nikatoka kwa gari, tukavuka hivi tukaingia kwake.
I got out of the car. We crossed over to her home. Going up where she lived, she said to me, I am also a lesbian.
Tukipanda mahali anaishi, akaniambia pia mimi ni what do you call this?
Lesbian. You don't know what's called lesbian?
Ni hao wanawake, watu wa jinsia ya kike, wanawake wanaooa wanawake, jinsia moja.
Women who marry women, you know. It's good you don't know.
Ndio hiyo ndoa ya jinsia moja.
So, jinsia moja, you know.
Yes.
So she said to me, I am also a lesbian.
Akaniambia hata mimi ni wale ambao wanafuata jinsia moja.
I said, I don't care what you are.
Kwa hivyo sijali wewe ni nani, nitaondoa huyo shetani na niende.
I will cast the devil out and go home. Who cares?
Nani anayejali?
I have made covenant with my eyes.
Nimefanya maagano na macho yangu.
I don't lust after women.
Mimi sitamani wanawake.
Then I was not even married. I was still a single man.
Alafu wakati huo sikuwa nimeoa bado, nilikuwa kijana.
But the Holy Ghost has taught me purity.
Lakini Roho Mtakatifu amenifunza juu ya utakatifu.
I love purity.
Ninapenda utakatifu.
I told God, make me clean or you kill me.
Nikamwambia Mungu, unifanye niwe msafi ama uniue.
I don't want to be a slave
Hata ama sivyo nitakuwa mimi ni mtumwa wa mwili ya watu yoyote.
to anybody's body. I want to enjoy life to the full.
Nataka nifurahie maisha kamili.
Somebody say hallelujah.
Amen.
I want to enjoy my life to the full.
Nataka nifurahie maisha.
I don't want to be a slave to nothing and to nobody.
La sivyo nitakuwa mtumwa kwa kitu chochote na kwa mtu yeyote.
I don't want my flesh to rule me.
Singependa mwili wangu unitawale.
So we got to her room.
Kwa hivyo nikaingia kwa chumba,
I said, okay, you stand here now.
nikamwambia simama sasa, ni mimi ndiye ninayetawala sasa, nachukua usukani.
I'm in charge. So I walk around her.
Nikatembea pale, nikamzunguka nikiomba hivyo, nikazunguka hivyo.
Kabosh kabaha kapatekis. Say kamunde kash kaboria magaha. Rosomoka in pentetahiki antos skabuhush kabahata kamaya loziantra mende kindorosa ebrash kamahatamaya komomoso sisi intetete kikohos kabara.
Haleluya, haleluya.
7 times I say, hey you devil, manifest now in Jesus' name.
Mara 7 nikamwambia shetani ukapate kujidhihirisha.
Woo. And the house started shaking.
Na nyumba ikaanza kutingika, kulikuwa na upepo,
There was a wind. And she turned into a beast.
na akageuka akawa mnyama.
And I said, in the name of Jesus, out!
Nikasema katika jina la Yesu,
Go in Jesus' name.
toka na uende katika jina la Yesu.
Left like a wind.
Akaondoka kama upepo na akaanguka chini.
And she fell down. There was 32 demons lived in her.
Kulikuwa na mapepo 32 ndani yake.
32. The Holy Ghost gave me the number, 32.
Mapepo 32 ndani yake.
Everything in her was controlled by a demon.
Kila kitu ndani yake kilitawaliwa na mapepo.
Even her eyes.
Hata macho yake.
All that beauty was gone.
Urembo huo wote ikaisha, ikaenda.
Even the beauty.
Hata urembo.
Everything was demonic.
Kila kitu kilikuwa ni cha mapepo.
When she fell down there, she looked so ugly.
Alipoanguka pale chini, alikuwa hapendezi hata kidogo.
If that's how she looked in the bus, I won't say hello.
Na kama hivyo ndiye angekuwa kwenye basi, singemsalimia.
I would have turned.
Ningegeuka.
But you can look and not lost, you know. You can look and not lost.
Unaweza angalia tu na usipotee. Na usitamani.
So, and she was not breathing.
Na alikuwa hapumui.
It's like they took her soul with her.
Kwa hivyo pia walichukua nafsi yake.
And I laid my hands on her.
Nikamwekelea mikono.
I said, I command your soul to come back now.
Nikatangaza kwamba roho yake irudi.
Jesus. And she jumped up.
Akainuka.
And she ran to the toilet.
Akakimbia chooni.
And she came back.
Aliporudi,
Live animals left her body.
alikuwa wanyama walikuwa wanatoka kwenye mwili wake,
Sometimes scorpions and everything.
wadudu hao wa kutambaa wote na vigunyo zote.
Yeah, she's already scared. And then I said, the devils are gone.
Mashetani ilikuwa imetoka.
Do you want to give your life to Christ now?
Nikamuuliza kama angetaka kupeana maisha yake kwa Kristo.
I led her to prayers.
Nikamuongoza kwa maombi, akapeana maisha yake kwa Kristo.
She gave her life to Christ. And a beauty came over her.
Na urembo ukaja juu yake, urembo wa kweli.
Clean, pure beauty. I said, okay, now, do you want the power I have?
Nikamuuliza, ungependa nguvu nilizo nazo, nguvu za Roho Mtakatifu?
It is the power of the Holy Spirit. She said, yes, I want it.
Akasema ninataka.
And I breathed on her.
Nikamwombea,
Receive the Holy Ghost.
nikapumua juu yake apokee Roho Mtakatifu.
And she fell down and started praying in thunder tongues.
Akaanguka na akaanza kuomba kwa ndimi nzito, ndimi nzito.
Thunder tongues. Kabama yakosh kabamore eskamanda koria. She started praying in the Holy Ghost.
Hallelujah. Akaanza kuomba katika Roho.
Woo! Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
She was wonderfully saved and delivered.
Na aliokolewa pia akakombolewa.
And I left. I went to Europe. I never see her again. We have no.
Katoka nikarudi Uingereza na hatukuonana tena.
Everything in her was controlled by a demon spirit.
Kila kitu ndani yake ilikuwa inatawaliwa na mapepo.
And if you are here today, or you are hearing me online,
Na kama uko hapa leo ama unanisikia labda kwa runinga,
by the sound of my voice, any demon that lives in your body or in your mind or influences you or binds you, any sin spirit,
kwa sauti yangu tu, kila mapepo iliyo ndani ya mwili wako ama katika mawazo yako ama pia labda inakutawala ama inakuongoza, maroho ya dhambi, utumwa wowote,
any bondage, I command them uprooted now in Jesus' name.
ninaikemea sasa katika jina la Yesu. Haleluya.
So if you are not born again
Kwa hivyo kama hujazaliwa mara ya pili
and you try to do something spiritual,
na unajaribu kufanya kitu fulani cha kiroho, huo ni uchawi.
it is witchcraft. That is why if you are in the church,
Kama uko kanisani,
make sure you are truly, genuinely born again.
hakikisha wewe kwa kweli umezaliwa mara ya pili.
You can use this Bible
Unaweza tumia Biblia hii kwa uchawi.
for witchcraft. Years ago, in Europe, I was praying for people.
Miaka iliyopita kule Uingereza nilikuwa naombea watu.
A lady came to me.
Binti fulani akaja kwangu, nikamwekelea mikono, nikamwambia usiombe wiki mbili.
I put my hand on her. I said to her, don't pray for 2 weeks.
Don't fast for 2 weeks.
Usifunge wiki 2.
Don't read Bible for 2 weeks.
Nenda usome, usisome pia Biblia kwa wiki 2.
And everything will be all right.
Na kila kitu itakuwa sawa.
That was in Žitná, Prague 2, remember, by Ipe Pavlov. And I was surprised what I said.
Na nilishangazwa na kile nilisema.
I said, that's strange.
Nikashangaa sana.
Now, this is a believer, this is a Christian.
Huyu ni Mkristo.
And I told her, don't pray for 2 weeks.
Nikamwambia usiombe wiki 2, usiombe, usisome Biblia, pia usifunge,
Don't read the Bible for 2 weeks. Don't fast. And everything going to be all right.
na kila kitu kitakuwa sawa.
I did not know what was going on.
Sikujua kilichokuwa kinaendelea.
I did not know that she and her husband were having problem in their marriage.
Sikujua yeye na mume wake walikuwa na matatizo katika ndoa,
They already prepared the divorce papers.
na tayari walikuwa wamejiandaa kwa talaka.
They were about to divorce.
Walikuwa karibu kupeana talaka.
So when I told her that, for 2 weeks, she didn't pray.
Kwa hivyo nilipomwambia hivyo kwa wiki 2, hakuomba, hakusoma Biblia, hakufunga.
She didn't read the Bible. She did not fast. And after 2 weeks, the spell over their marriage was broken.
Na baada ya wiki 2, hiyo shida iliyokuwa kwenye ndoa yao ilivunjika, iliondoka.
And they tore the divorce paper.
Na wakararua hayo makaratasi ya talaka.
And they lived in peace all these years.
Na wakaendelea kuishi kwa amani. Wakati mwingine watu wanapokuwa na matatizo, tunawaambia omba zaidi, funga zaidi, soma Biblia zaidi.
Sometimes when people have problem, we tell them, pray more, fast more, read the Bible more. This is what I told her. Don't pray, don't fast, don't read the Bible for 2 weeks, and everything will be all right.
Nilipomwambia hivi, usiombe, usifunge, usisome kwa wiki 2, na kila kitu itakuwa sawa.
I was shocked.
Nilishangaa.
And after their trouble was over,
Na baada ya matatizo yao kuisha,
I saw them after 12 years. They were still living together.
niliwaona baada ya miaka 12 bado wako pamoja, wakiwa na amani na wametulia.
Peaceful, quiet. I said, Lord, what does that mean?
Nikamuuliza Mungu limaanisha nini?
And I have the understanding.
Na nikapata kuelewa
All her prayer, all her fasting,
maombi yake yote, hali yake ya kufunga
all the Bible verses she was reading and quoting, she was using it to push her will on her husband.
na mistari ya Biblia yote aliyokuwa anasoma, akipia akinakili, alikuwa anajaribu matakwa yake ifanyike kwa mume wake.
Change. You have to change. You have to change.
Ni lazima ubadilike.
It is your fault. It is your fault.
Makosa ni yako, lazima ubadilike.
You are the reason why we have problem. It is your problem.
Wewe ndio unasababisha.
It is your fault. It is your fault.
Makosa ni yako.
Bible say, love your wife. Bible say, love your wife.
Biblia inasema mpende mume wako.
It is written. It is written. It is written.
Imeandikwa, imeandikwa.
I bind that stubbornness in you. I rebuke that stubbornness.
Ninakemea hayo mambo ndani yako.
So to her, she was innocent.
Kwa hivyo yeye alijiona ako sawa, kwamba ilikuwa makosa ya mume wake.
It was the husband's fault. And all the prayer, all the Bible reading, everything she was doing
Kwa hivyo katika maombi yake na katika kusoma Biblia
was to control the man.
ilikuwa tu ya kwa sababu ya mume wake.
It is called witchcraft.
Huo unaitwa uchawi.
There is so much witchcraft in churches today.
Kuna uchawi makanisani sasa.
You can use this Bible and the verses to control people,
Unaweza soma Biblia hii na maandiko ukaweze kutawala mawazo ya watu,
to exploit them and get money from their pocket.
ukaweze kutafuta njia ya kupata pesa zao.
If the motive is not pure,
Kama makusudio hayako sawa,
you can use a pure thing to enforce an impure something.
unaweza tumia kitu kilicho sawa ili ukaweze kupata kitu ambacho si sawa.
Our motives.
Yale mawazo yetu.
If there's a problem between you and your wife,
Kama shida iliyo kati yako na mume wako, ama wewe na kanisa, ama na mtu mwingine,
or you and the church or anybody, the first person you have to deal with is with your own heart.
mtu wa kwanza wa kushughulikia ni moyo wako.
Not the other person. It's you.
Jambo la kwanza ni wewe.
You have to allow the word of God to search your heart and ask the Holy Ghost to shine the light in your heart.
Ni lazima uruhusu neno la Mungu likaweze kukuchunguza, na uruhusu Roho Mtakatifu aangaze nuru ndani ya moyo wako, na ujiulize,
And you ask yourself, what am I contributing in this trouble?
ninafanya nini kwa sababu ya shida hii? Ninachangia kwa njia gani?
And leave God to deal with the other person.
Na ukaweze kumwachia Mungu akaweze kushughulikia huyo mtu mwingine.
Love the person, forgive the person, bless the person, and esteem the person above you.
Umpende huyo mtu, msamehe, mbariki huyo mtu, na ukaweze kumuinua huyo mtu juu yako,
And leave the rest to God.
na hayo mengine unamwachia Mungu.
Are you in trouble with your husband?
Sijui kama una shida na mume wako na mke wako
With your wife? In your job, in your home?
pale kazini ama nyumbani na marafiki,
With your friend? Are you using your prayer, your fasting, and the Bible
ama unatumia maombi na Biblia
to force somebody to do what you want them to do?
kumsababisha mtu afanye kitu fulani,
To control them? To manipulate them?
kuwatawala, kuwatumia vibaya, kuwadanganya.
To deceive them? Do we use the Bible for our own personal interests?
Tunatumia Biblia kwa sababu ya kujifaidi wenyewe,
To enforce our own will and desires?
ili tukaweze kufanya watu wafanye.
That is not right.
Hiyo si sawa.
And if you are here today and anybody is manipulating you, and anybody is controlling you, and anybody is casting a spell upon your life and controlling you by their prayer, by their fasting, by the word of God,
Na kama uko hapa leo na ama mtu yeyote anakutumia vibaya, mtu yeyote anakutawala, mtu yeyote anatuma mambo anakutawala na maombi, kufunga ama kwa neno la Mungu,
you are loosed now in Jesus' name.
sasa unawekwa huru katika jina la Yesu.
And if you are doing the same thing to somebody,
Na kama unamfanyia mtu jambo fulani, ninamuweka huru katika jina la Yesu.
I lose that person today in Jesus' name. Can somebody say hallelujah?
Amen.
So dominion is given to the human spirit.
Kwa hivyo utawala unapeanwa kwa roho ya mwanadamu.
Let us make man in our image,
Tukaweze kumfanya mwanadamu katika mfano wetu, awe anafanana na sisi na wawe na utawala.
after our likeness, and let them have dominion. Now listen, God never planned that man should dominate man.
Sikiza, Mungu hakupanga mwanadamu amtawale mwanadamu.
No, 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 no.
La, la, la.
Let them have dominion over the fish of the sea, over the bird of the air, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
Alitaka watawale juu ya alitaka watawale samaki majini, ndege angani na chochote kitambaacho ulimwenguni.
Man is not in that list.
Mwanadamu hayuko pale.
But I'm not a bird. Don't control. I'm not a fish, brother.
Mimi si samaki, huwezi kunitawala,
Don't try to dominate me. I am not a fish. I have no wings.
sina mabawa, uniachie Mungu tu.
Leave me alone to God. Somebody say hallelujah.
Amen.
Any spell over your life,
Janga yoyote katika maisha yako, uchawi wowote ambayo imekupata, inatawala mawazo yako,
any witchcraft influencing you, controlling your mind, any curse over your life, lift up your hand in the name of Jesus Christ.
laana yoyote juu ya maisha yako, inua mkono wako katika jina la Yesu.
I command it now, be broken in Jesus' name.
Ninatangaza sasa ivunjike katika jina la Yesu.
Maybe you are in school and you cannot study well.
Pengine uko shuleni na hauwezi kusoma vyema,
Nothing you do succeeds.
hakuna kitu unachofanya kinafanikiwa.
Maybe you're supposed to be married by now.
Pengine saa hii unastahili kuwa tayari umeolewa,
But anytime it comes close to marriage, something happens.
lakini wakati wowote unapokaribia kuolewa kuna kitu kinafanyika,
Or you get pregnant.
ama unakuwa mjamzito
And after some few months, you always lose the baby.
na baada ya miezi kadhaa unapoteza ujauzito.
I pray in the name of Jesus Christ that that cycle be broken now.
Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba hiyo hali ikaweze kuvunjwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Or in your businesses, you work so hard, but you always got little or nothing.
Ama katika biashara unafanya bidii lakini haupati chochote.
Let that cycle be broken now.
Wacha hali hiyo ivunjike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. This is your hour of deliverance.
Ni wakati wako wa ukombozi.
This is your hour of freedom.
Huu ni wakati wako wa kuwekwa huru.
Christ came that you might be free.
Yesu alikuja tuwekwe huru, upate kuwekwa huru katika jina la Yesu.
Be loosed in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, shalalala Yesu.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Asante Yesu.
So dominion is given to the human spirit,
Kwa hivyo utawala unapeanwa kwa roho ya mwanadamu, sio kwa mwili wako, sio kwa akili yako, lakini kwa roho.
not to your body, not to your mind, but to your spirit. And when your spirit is born again,
Na wakati roho yako unazaliwa mara ingine, unakuwa kiumbe kipya, na Roho Mtakatifu anakuja,
you become a new creation. And the Holy Ghost comes and begin to write God's word in your heart.
anaanza kuandika neno la Mungu katika moyo wako,
And program God's word into your spirit.
na anafanya neno la Mungu likaweze kuingia katika roho yako.
What the Holy Ghost does.
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu hufanya.
The Bible says
Biblia inasema
in Corinthians 14
katika Wakorintho 4,
that he that prays in an unknown tongue, praying in the Spirit, is speaking mysteries.
kuomba katika roho ambayo inanena mambo ya sirini.
God, by the Holy Ghost, wants to imprint God's word in our hearts.
Mungu angependa kuandika neno lake katika mioyo yetu.
Chapter 14, Corinthians, for he that speaketh in an unknown tongue, speaketh not unto men, but unto God, for no man understandeth him. Howbeit in the Spirit he speaketh mysteries.
Which verse, please?
Verse 2.
Mstari wa pili wa Korintho wa kwanza mlango wa 4. Hapo tena inayohitaji katika mawakili ndiyo mtu. No, I don't think it's the one.
1 Corinthians chapter 14
Chapter 14. Okay, sorry for that.
and verse 2.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 2. Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
I love that. Hallelujah.
Amen.
It is very important when you are born again
Ni ya muhimu sana wakati umezaliwa mara ya pili
to be filled
ukaweze kujazwa kwa Roho Mtakatifu,
with the Holy Spirit and praying continuously
na unaomba kila wakati katika Roho,
in the Spirit. Praying in tongues.
unaomba katika ndimi.
An average Christian must pray in tongues at least 1 hour a day.
Mkristo wa kawaida ni lazima aombe katika ndimi angalau lisali moja kila siku.
If you want to keep a sound mind,
Kama ungependa kuwa sawa katika akili yako,
as you feast in God's word
unapojifunza neno
and you praying in the Spirit, the Holy Ghost is imprinting the words in your heart.
na unaomba katika Roho, Roho Mtakatifu anaandika hayo maneno katika moyo wako,
He's typing them in your spirit and in your mind, in your mind, in your mind, in your mind.
anaiweka katika roho yako na katika akili yako, katika akili.
Somebody's hallelujah. He's programming you.
Amen. Anajaribu kuiweka,
He's shaping you and forming you.
anajaribu kukutengeneza, kukuunda na kubadilisha mambo, akibadilisha watu, akiongoza watu, akiongoza hatua zako, anaongoza hatua zako.
Influencing things, influencing people, guiding people, ordering your steps, ordering your steps. The word, the Spirit, and your footsteps are ordered.
Neno, Roho na hatua zako zinaongozwa.
As the word fills your heart and you pray in the Spirit, the Holy Ghost programmed that into your consciousness, into your mind.
Neno linapojaa katika moyo wako na unaomba katika Roho, Roho Mtakatifu anaiweka katika moyo wako na akili yako,
And you begin to shape and form things.
anajaribu kutengeneza mambo
And everything that God wrote about you
na kila kitu ambacho Mungu ameandika kuhusu wewe inaanza kuingia laini.
begin to fall in line. You meet the right people at the right time, at the right place, and you speak the right words, and you get the right results.
Unakutana na watu ambao unastahili kuwa na wao mahali ambapo unastahili, na unapata matokeo mazuri. Amen.
It's not in thinking and planning.
Sio katika kuwazia tu na kupanga.
It's inbuilt.
Iko ndani, imejengewa ndani, imetiwa ndani, imepangiwa ndani.
Inbuilt. Program. The pilot programs the plane.
Yule ambaye rubani wa ndege, yeye huandaa ndege vile atakavyoiendesha,
And he put the plane on autopilot.
na anapoiweka katika hali ya kujiendesha yenyewe,
And the pilot sleep. The pilot go to sleep.
na huyu rubani analala.
You think he's flying the plane?
Unadhania kwamba ndiye anayepeperusha hiyo ndege?
The plane is flying itself.
Ndege hiyo inajipeperusha yenyewe, imepangwa.
It's programmed. My wife cooking.
Mke wangu akipika,
My wife's name is Margaret. You know. My wife's name is Margaret.
anaitwa Margaret kama mke wa askofu wetu.
Yeah. So I said, hey, Mom, get me some food.
Kwa hivyo mimi humwambia mama, nipe chakula.
Put the pot on the fire.
Anawekelea sufuria kwenye moto,
Put the program.
anaakisha pale, na
She said the food will be ready in 20 minutes.
anasema chakula kitakuwa tayari dakika 20.
In 20 minutes, the stove will ring.
Na dakika 20
Kong, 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 kong.
ile jiko inalia hivyo kengele,
Food is ready.
chakula kiko tayari.
Amen.
It's all programmed.
Inakuwa tu imepangwa.
Somebody say hallelujah.
Amen.
God's intention and plan is to program you,
Makusudi ya Mungu na mpango ni kukupanga wewe,
your spirit, your soul, your body.
roho wako, nafsi yako, mwili wako, aiweke mahali na stahili.
Put it in place. You'll be okay.
Utakuwa sawa.
The Bible says that God is propelling the universe by the word of his mouth.
Biblia inasema kwamba Mungu hutawala ulimwengu kupitia tu maneno ya kinywa chake.
He sets things in motion.
Anaweka mambo inajiongoza, anaipanga
He programs the universe and everything runs its course.
na kila kitu kinazunguka.
The sun rises here, sets here, the moon, the stars, the galaxies, all run their courses.
Jua, kila kitu ambacho kiko angani kinajiongoza.
God programmed it all.
Mungu anazipanga mwenyewe
And everything goes decently and in order.
na kila kitu kinaenda katika mpangilio fulani.
God did that in the beginning.
Mungu alifanya hivyo kuanzia pale mwanzo,
But then man shifted to Satan
lakini mwanadamu
and sank into chaos.
akaingia kwenye matatizo
And Satan programmed man
na akawa mtu asiyekuwa na mipangilio,
with sin and darkness and chaos and confusion and rebellion.
dhambi, uchafu na giza.
And now people instinctively do evil.
Na sasa watu tu wanajipata wanatenda mabaya.
Even when they want to do good,
Hata wakati wanataka kufanya mema bado wanatenda mabaya,
they still do evil. Because the evil has been programmed there.
kwa sababu ndani yao kuna uovu.
So the same way we give ourselves to evil,
Kwa hivyo jinsi hiyo hiyo tunajipeana kwa uovu, kwa giza.
to lie, to darkness, we have to give ourselves now to the Word and to the Holy Spirit.
Leo ni lazima tujipeane kwa neno na kwa Roho Mtakatifu.
It's not going to church.
Sio kwenda kanisani, sio kuwa mwaminio,
It's not being a believer. It's totally, completely drawing close to God, to His Word, and open your life to the Bible, to God's Word, and let it sink inside of your spirit.
ni kumsongea Mungu kwa neno lake, na unafungua maisha yako kwa neno la Mungu, na unaruhusu neno hilo liingie katika roho wako,
And the plan of God for your life
na mpango wa Mungu kwa maisha yako inaanza kuingia laini.
begins to fall in line.
Inaingia hivyo
Naturally, instinctively, normally, in its time.
kikawaida tu, inafuata tu mpangilio kikawaida katika wakati wake.
Just draw closer.
Songea karibu
And the Holy Ghost programmed that word into your spirit, into your mind.
na Roho Mtakatifu ataandika neno hilo katika roho wako.
When the temptation comes, the word rises and destroy it.
Majaribu yanapokuja, neno la Mungu linainuka na linaimaliza.
Fear comes, the word rise up and destroy it.
Uoga unapokuja, neno la Mungu linainuka linaharibu hiyo.
From the abundance of the heart, the mouth speaks.
Kutoka katika kilindini cha moyo wako, mdomo, kinywa chako hunena.
Somebody say hallelujah.
Amen.
It is inside.
Ni kule ndani.
If you abide in me and my word abide in you,
Mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, uliza, omba.
ask. Don't ask until the word abide inside.
Usiombe hadi neno la Mungu likae ndani yako.
Your word have I hidden in my heart.
Neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu,
That is why I don't sin against you.
ndio kwa sababu sikutendei dhambi.
Because the word deep in my heart keeps me from sin against you.
Kwa sababu neno lililo ndani yangu linanisaidia nisikae kwa dhambi.
When sin comes, the truth inside rise up and hold it back.
Dhambi inapokuja, ukweli ulio ndani yangu huwa unainuka na unanizuia.
And the indwelling word is stronger than sin.
Na neno lililo ndani yangu inashinda dhambi, inashinda uoga, inashinda shetani.
It's stronger than fear. It's stronger than devil. Can somebody say hallelujah?
Amen.
Our heart, our mind is God's writing board.
Mioyo yetu, mawazo yetu, hapo ndipo Mungu huandika
His word carries his DNA.
neno lake. Imebeba uasili wa Mungu, imebeba tabia ya Mungu, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu.
It carries his nature, his power, his presence. The problem is this.
Shida ni kwamba
We don't want that way.
hatutaki hilo neno.
We want a Christianity we can control.
Tunataka Ukristo ambao sisi wenyewe tunaweza kutawala.
We want to choose what we want.
Tunataka kuchagua tunachotaka.
So we are in charge.
Kwa hivyo tuko kanisani tunajiongoza wenyewe.
We are in control. No, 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 no. I don't want to be in control.
Sitaki kuwa mtu wa kujitawala.
I don't want to be in charge.
Sitaki kuwa mtu wa kujitawala.
I want the word to be in charge, to be in control.
Nataka neno la Mungu linitawale.
I want the Holy Ghost to be in control.
Nataka Roho wa Mungu anitawale.
Not my will, but your will be done.
Sio mapenzi yangu, lakini mapenzi ya Mungu itendeke.
In your truth is life.
Katika ukweli wa Mungu kuna uzima.
In your word is power.
Katika neno la Mungu
I don't want to do my will.
sitaki kufanya mapenzi yangu.
I hate my will.
Ninachukia mapenzi yangu.
I hate my desires.
Ninachukia mapendeleo yangu.
I despise it.
Ninaikataa.
What God has for me is better.
Kile ambacho Mungu ameniandalia ni bora zaidi.
I told God, I will never choose a wife.
Nilimwambia Mungu sitamchagua mke.
Who am I to choose a wife?
Mimi ni nani nijichagulie mke?
What do I know?
Ninajua nini?
What do I know about myself?
Ninajua nini kuhusu mimi?
What do I know about the future?
Ninajua nini juu ya siku za usoni?
What do I know about this life?
Ninajua nini juu ya maisha haya?
Who am I?
Mimi ni nani?
I'm nothing.
Mimi ni bure.
Many people are destroyed by their choices.
Watu wengi wanaharibiwa na uchaguzi wanaofanya.
It may look good now, but after a while,
Inaweza onekana iko sawa, lakini baada ya muda,
I don't want to choose a house.
singependa nichague nyumba.
I never initiate nothing.
Mimi sianzishi chochote.
I wait on the Lord,
Ninangoja mbele za Bwana
and He directs me what to do.
na ananiongoza kile nitakachofanya.
The money I went with you to Europe would not buy the shoe.
Pesa niliyoenda nayo kule Uropa haingeweza kununua kiatu.
Europe would not buy the shoe. Now I'm on television for almost 10 years in many parts all over the world.
Na nilikuwa ninaonekana kwenye runinga kwa miaka mingi
And all over the world on television.
ulimwenguni wote.
And I'm on TV in Africa.
Ninaonekana kwenye TBN
Right here in Kenya, I'm on television.
hapa Kenya pia ninaonekana kwenye televisheni kwa TBN.
On TBN, Saturdays. And Yetu television, I'm there on Sunday.
Ninaonekana kila Jumamosi na Jumapili.
I'm on DSTV 340.
Ninaonekana kwenye DSTV.
Our church building in Prague now, our church property now,
Mjengo wetu wa kanisa
is going million plus something dollars.
ni ya mamilioni.
We don't owe a penny.
Hatuna deni.
The best thing that can happen to you is the will of God.
Kitu kizuri ambacho kinaweza kukutendekea ni mapenzi ya Mungu.
It is in His will you are strong.
Ni katika mapenzi yake wewe una nguvu.
It is in His will you are victorious.
Katika mapenzi yake wewe ni mshindi.
It is in His will you can overcome Satan.
Ni katika mapenzi yake unaweza kumshinda shetani.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
And the Word and the Holy Spirit position you for victory.
Na neno na Roho Mtakatifu inakuweka kwa mahali pa ushindi.
Believe me, I love you.
Mniamini mimi ninawapenda.
I love you with the love of Christ.
Ninawapenda na upendo wa Kristo.
And I'm speaking to you out of love.
Na ninawanenea kwa sababu ya upendo.
And I believe that these meetings these days, grace will rise from within you
Na ninaamini kwamba mikutano hii neema itainuka ndani yenu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of the Lord Jesus Christ. And you will experience victory and healings and deliverances that you never known before.
Na utapata ushindi na uponyaji na ukombozi ambao hujaujua tena.
Remember, while I am speaking, God is healing people.
Kumbuka, wakati ningali nanena, Mungu anaponya watu.
He's healing your spirit. He's healing your soul.
Anaponya nafsi yako, anaponya roho wako, anaponya mwili wako.
He's healing your body. God doesn't want to heal just one part of you.
Mungu haponyi tu sehemu moja yako.
He wants to heal all of you.
Anataka kukuponya wewe, roho wako, mwili wako, akili yako, mifuko yako.
Your spirit, your soul, your body, your mind, your pocket. I hate poverty.
Ninachukia ufukara.
Poverty is stupid.
Ninachukia ufukara.
I hate it. It is not of God.
Ninachukia. Sio ya Mungu.
God never planned that you should be poor.
Mungu hakupanga kwamba uwe maskini.
You don't have to have a private jet.
Sio lazima uwe na ndege.
That's not what it means being rich.
Sio lazima upate ndege ndio uwe tajiri.
You are to be blessed.
Utabarikiwa.
That means every need you have is met.
Inamaanisha kwamba kila hitaji ulilo nalo limebarikiwa.
And you have extra to help somebody.
Na una zaidi pia ya kumsaidia mtu mwingine.
Somebody say hallelujah.
Amen.
You have a place to stay. You can feed your family.
Una mahali pa kuishi.
You can look Look well and dress well and eat well and have peace in your heart.
Unaweza lisha jamii. Unaweza valia vizuri na ule vizuri na uwe na amani.
That's God's will.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu.
And be healthy and be strong and you love your wife and your wife love you.
Na uwe na afya na uwe na nguvu na umpende mke wako na mke wako akupende.
That means you're a blessed man.
Hiyo mtu aliyebarikiwa.
Tell somebody you are blessed in Jesus' name.
Mwambie mtu umebarikiwa.
You are blessed in Jesus' name. You are blessed in Jesus' name. Now, I didn't mean to go too long with you this afternoon. We continue tomorrow.
Sikutaka nikawie sana, tutaendelea kesho.
But remember, dominion is given to the human spirit.
Kumbuka, utawala unapeanwa kwa roho ya mwanadamu
And order
na ule mpangilio
is restored
unarejeshwa
by the Holy Ghost and by the Word.
na Roho Mtakatifu na neno.
You know, man lost the order inside.
Mwanadamu alipoteza ule mpangilio wa ndani
When God breathed into man,
wakati Mungu alitoa pumzi yake kwa mwanadamu.
he programmed man inside.
Alimuandaa mwanadamu,
He programmed the inner man
alimuandaa yule mtu wa ndani
and put everything in order.
na akaweka kila kitu kiwe sawa katika nyakati zake,
His times, his seasons, everything in and about and through him
kila kitu kiwe ndani yake na kupitia yeye.
was put inside.
Alipumua, aliweka pumzi yake kwa mwanadamu.
When sin came, that inner order was destroyed
Dhambi ilipoingia, ule mpangilio wa ndani uliharibika
and chaos and disorder came in.
na kukawa na kuchanganyikiwa na machafuko.
When you see man trying to put things in order in the physical,
Unapomuona mwanadamu akijaribu kupangilia mambo kikawaida,
you can go to some people's home,
unaweza ingia nyumba za watu wengine, kila kitu kimepangwa, ni kusafi, kuko sawa.
everything is in order. Clean, decent, nice, good. It is man dreaming
Huyo ni mwanadamu tu anaota juu ya mpangilio aliokuwa nao wa ndani.
of the inner order he used to know. So what we lost in the inside, we are trying to create in the outside.
Kile tulipoteza ndani tunajaribu kukifanya huku nje.
Jesus said, you are like a painted sepulchre, painted tomb, painted grave.
Yesu alisema unakaa kama makaburi yaliyopakwa rangi.
Outside, everything is in order.
Nje kila kitu iko sawa,
Inside, turmoil, chaos, confusion.
ndani kuna machafuko na kuchanganyikiwa kule ndani.
Inside. And many Christians, there's hell inside.
Na Wakristo wengi huko ndani kuna mambo mabaya,
They are boiling, boiling,
huko ndani wanachemka, wanachemka hivyo,
murmuring, gossiping, bitterness, confusion, fear, worry, anxiety. They're like a troubled water.
wana makasiriko, wana chuki, wana hofu, wana mambo mengi.
I was preaching for my friend in Milan, Italy.
Nilikuwa ninahubiri kule Milan,
I was preaching there for my friend from the Filipino pastor.
nilikuwa ninahubiri huko kwa rafiki yangu,
And he brought his leaders.
na akawaleta viongozi wake.
He said, Pastor, pray for my leaders.
Akaniambia, mchungaji, ombea viongozi wangu.
When I put hand on one lady,
Nilipomwekelea dada moja mkono, nikaondoa.
I took my hand off. She was boiling like kettle.
Alikuwa anachemka kama birika.
You can see the chaos, the complaint, the argument. I took my hand off.
Ungeona yale machafuko, nikaondoa tu mkono.
He said to me, what happened?
Akaniuliza ni nini?
I said, I don't want to say it.
Nikasema sitaki kusema.
And she was troubled.
Alikuwa na masumbuko mengi.
And if you are troubled in your inside,
Na kama unasikia una masumbuko kule ndani, ninakunenea leo,
I speak to you today. Peace be still.
uwe na amani na utulie.
Lord, restore order in my life
Bwana alirejesha mpangilio katika maisha yangu
so that I can love my wife normally and naturally.
ili nimpende mke wangu kikawaida.
I can do the right thing with joy.
Ninaweza kufanya mambo yaliyo sawa nikiwa na furaha.
Children, pray.
Watoto wanaomba,
Lord, restore order in my heart. Lord, restore order in my heart.
Bwana rejesha mipangilio katika moyo wangu
So I can naturally obey my parents.
ili nikaweze kuwatii wazazi wangu kikawaida.
Naturally obey them.
Niwatii tu kikawaida,
They don't have to hit my head before I can do anything.
sio lazima wanigonge ndio nifanye jambo.
So I can joyfully, normally, from my heart, do it.
Ili nifanye hivyo kutoka kwa moyo wangu nikiwa na upendo.
Wives, pray.
Akina mabibi tuombe.
Lord, restore order in my heart.
Bwana Rejesha mipangilio katika moyo wangu
So I can naturally, normally obey my husband with joy.
ili nikaweze kumtii mume wangu nikiwa na furaha.
It doesn't have to break my eye before I can do it.
Sio lazima anitoboe macho ndio nifanye hivyo.
That I can do it with joy.
Ninaweza fanya nikiwa na furaha.
Lord, restore order in my heart so I can naturally, instinctively love my wife and honor her.
Bwana, rejesha mpangilio katika moyo wangu ili niweze kumpenda mke wangu tu kikawaida na moyo wangu wote.
Lord, restore order in our churches, in our hearts.
Rejesha mipangilio katika mioyo yetu.
So we don't need to be pulled to come to the meetings.
Sio lazima tusukumwe tuingie kwenye mkutano.
We don't need to be pushed to pray.
Si lazima tusukumwe tuombe.
We don't need to be pushed to give offering and tithe.
Si lazima tusukumwe tutoe zaka na sadaka.
So from our heart, joyfully, we can obey God.
Katika mioyo yetu, katika furaha tunaweza kumtii Mungu.
We don't need a hammer on our head before we can do the right thing.
Sio lazima tugongwe kwa nyundo ndio tutii Mungu.
In our family, in our marriages, in the churches, in the schools, in the city, in the nation, let confusion be bound.
Katika jamii zetu, katika ndoa, katika makanisa, katika shule, katika miji, katika taifa. Wacha mambo ya migawanyiko ishindwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. That we can just love each other
Kwamba tupendane tu
and joyfully love God.
na tumpende Mungu kwa furaha, tumtii Mungu.
Obey God. Love God's word.
Tupende neno la Mungu.
Not to resist the truth.
Tupende, tusikatae, tusipingane na neno la Mungu.
Not to resist the truth. But let the truth have its place in our heart.
Wacha ukweli wa Mungu upate nafasi katika mioyo yetu.
Blessed is the man
Amebarikiwa mwanadamu.
that walk not in the counsel of the ungodly. Oh my God. All right, the woman is tired. I'm going to stop.
Amen.
Psalm 1 and verse 1.
Zaburi 1 mstari wa kwanza.
But his delight is in the law of the Lord.
Kwamba furaha yake inapatikana katika neno la Mungu.
And in his law, he meditates day and night.
Na katika neno la sheria ya Mungu anatafakari usiku na mchana.
He, she shall be like a tree
Yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji,
planted by the river of water, and naturally, normally brings his fruit in his seasons.
na katika majira yafaayo itazaa matunda, na matawi yake hayatakauka.
And his leaves shall not wither. I know we have battles to fight,
Ninajua tuna vita vya kupigana,
but the Christian life is not hell on earth.
lakini kwamba maisha ya Mkristo inakuwa ni matatizo, inaweza kuwa mazuri, inaweza kuwa matamu.
It can be enjoyable. It can be sweet. When you can look up,
Tunaweza tazama juu
give a hug.
na tuweze kukumbatiana na Mungu.
You look at yourself.
Unajitazama, haupigani, unajitazama hivi,
You're not at war with yourself. You are at peace with the world around you.
unasikia una amani na mambo yaliyo karibu na wewe.
Somebody say hallelujah. You can look up.
Amen. Unaweza angalia juu useme, Baba, ninakupenda.
Father, I love you. Look at yourself.
Unajitazama,
You're not at war with yourself.
haupigani vita mwenyewe.
You look around you.
Unatazama hivi,
You are at peace with everybody around.
unasikia una amani na watu walio karibu na wewe.
You've not crushed your wife. You've not crushed your children.
Haujamkanyaga mke wako, haujakanyaga watoto wako, haujakanyaga mtu yeyote.
You've not crushed anybody. May that grace be upon us all in the name of our Lord Jesus Christ.
Wacha neema hiyo iwe yako katika jina la Yesu Kristo.
Remember, the purpose of order
Kumbuka, makusudio ya kuwa na mpangilio ni utukufu.
is glory. And the purpose of disorder
Na makusudio ya mipangilio haya,
is chaos and against glory. Chaos destroys the glory.
machafuko huharibu utukufu.
It hides the glory of God.
Inaficha utukufu wa Mungu.
When order is restored,
Wakati ambapo mipangilio inarejeshwa, utukufu wa Mungu huonekana.
the glory of God shines forth. And I pray in the name of Jesus that order be restored in your life, in my life, in our church, in our home, that all eyes might see the glory of God in our lives, in our home, in our family, in the name of the Lord Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu kwamba irejeshwe katika maisha yako na katika kanisa, kwamba macho yote yaone utukufu wa Mungu katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu. Jina la Yesu.
Hallelujah. God bless you.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Asante praise and worship.
You can just take over as we respond to the word of God in the name of Jesus. Praise and worship, please. Tunashukuru sana, tupigie Bwana makofi tena kwa mhubiri wetu. Asante sana, asante sana. That is a timely word. The dominion is given to us through our spirits. Bwana Yesu asifiwe. And today we want to take charge and tell God thank you, because the Lord has given us dominion in the name of Jesus.
Amen.
Tunataka kuambia tu Bwana ni asante. Tusimame tu sote tunapoenda mbele za Bwana, tusimame sote tunapoenda mbele za Bwana. And we want to just take a minute and reflect on this word. Tuambie Bwana ni asante kwa neno lake. Just take a minute at the praise and worship is taking us through. I don't know the areas that you want God just to come through for us and just take over in the name of Jesus. Victory has been given to us. God has paid all to you and given you dominion in the name of Jesus. There is no chaos and there is no division, there is no disorder in the name of Jesus. Father, we thank you. Praise and worship, we are just take us through as we go before the Lord in the name of Jesus.
Amen.